Kuna kitu ambacho behind kwenye issue mtu anamsaidia huyu mama. Kwa ajili kama kesi kisheria tumeenda, kila kitu kiko mezani. Kama haki atapata kama ni cha kwake, na kama ni cha kwetu nitaona cha kwetu. Lakini kuna mtu ambaye hatujajua ni nani anaomsaidia huyu mama mpaka haheshimu sheria ya nchi, ana nguvu gani ambayo sasa tukienda sehemu nyingine hatusikilizwi. Hapo ndio kitu ambacho kinachoniumiza sana kwenye akili mwangu. Hata mahakama iliyoweka zuio haiheshimiwi pia.
Wasiruhusu wala wasiattempt kwenda kufanya kitu chochote bila kufuata utaratibu. Na hii ni mara ya pili sasa. Mara ya tatu of course hatutawavumilia.
Kwanza habari yako na pole. Natamani kufahamu jina lako, naitwa nani na wewe unahusika vipi hapa?
Naitwa Nora, mtoto wa marehemu Mr. Gordon Johnson Odiero.
Nini kimetokea mpaka imesababisha mtuite tena hapa waandishi wa habari?
Kuna taharuki imetokea tena leo. Kuna mabaunsa wametumwa, ni wengi kama 40, na wametumwa na mtu ambaye tunabishana naye, ambaye hili swala lilienda kwa DC vizuri. DC akasema kila kitu kisimame, kifuatiliwe. Lakini tunashangaa kwa nini huyu mama bakashaambiwa atulie, lakini bado amekuja kutusumbua. Na pia kuna court order tumeshapewa mahakamani, tunayo, ameshaambiwa lakini hajafuatilia. Na baki nashangaa kwa nini ana power gani ya kufanya kuja tena kufanya uzuizi, kuharibu vitu vya watu na kutuma watu kwa hali kama hii. Naishi kwa hofu, ananitumia watu na namba za magari pia ninazo, na picha za hao watu ninazo. Kila kitu kiko mezani kwangu, kama mkitaka namba za gari na nitawapa. Na nimeripoti kwenye vyombo vya usalama taarifa kila kitu, kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, nimeripoti swala hili. Kuna wavamizi na hatimaye pia wamewaona au mabaunsa waliokuja ni kama 40 wametumwa na mama na gari zile ambazo walizokuwa wanifuatilia mimi mpaka nyumbani kwangu.
Na hali ilikuwaje wakati unasema uliwaona mabaunsa 40 wakiwa hapa nyumbani baada ya kufika hao mabaunsa?
Walikuwa wanataka kuingia kufanya fujo, hatimaye na sisi tumeweka ulinzi wetu kutusaidia. Na pia mwenyekiti amefika na pia polisi kata naye amefika, ametusaidia kuwatawanya, wameondoka. Lakini na mpaka sasa hivi ni kwamba wako tu around, sio kama wameondoka, wanazuga, wako around. Kuna kitu ambacho behind kwenye issue mtu anamsaidia huyu mama. Kwa ajili kama kesi kisheria tumeenda, kila kitu kiko mezani. Kama haki atapata kama ni cha kwake, na kama ni cha kwetu nitaona cha kwetu. Lakini kuna mtu ambaye hatujajua ni nani anaomsaidia huyu mama mpaka haheshimu sheria ya nchi, ana nguvu gani ambayo sasa tukienda sehemu nyingine hatusikilizwi. Hapo ndio kitu ambacho kinachoniumiza sana kwenye akili mwangu.
Wakati mmeenda kwa mkuu wa wilaya, yeye aliwaambiaje na nini ambacho kimeendelea mpaka muda huu, mpaka leo unasema wamekuja tena?
Kwa mkuu wa wilaya alisema Jumatatu anakuja, akaa hajisikii vizuri, akasema baada ya siku mbili akasema anaifanyia kazi. Baada ya hapo akawa anasema yuko busy na kikao. So mpaka sasa hivi kilichotokea hajafika mkuu wa wilaya hapa. Na kabla ya mkuu wa wilaya, Rasa alimpigia simu akamwambia vipi kuhusu issue ya Mikocheni, akajibu nitaenda pale. Lakini wiki nzima kutokana na ubizi wa mambo ya Mwenge alikuwa anatokea, ndio maana akawa ni ngumu kwake. Lakini ni mtu ambaye amerespond kwenye simu yangu, anasema naifanyia kazi. Sasa nabaki nashangaa kwa nini huyu mama amheshimu hata DC wa mkoa, haheshimu polisi, haheshimu mkuu wa mkoa. Yaani kitu ambacho kinabaki mpaka mahakama ambao basi kashapewa na stop order, bado ana power gani ya kuja tena sisi kututoa watoto yatima ambao hatuna nguvu zaidi ya kuomba serikali itusaidie, maana huu mchezo unaoonekanika ni mchafu huko nyuma. Tunaomba Chalamila atusaidie, kuna mchezo ambao ni mchafu. Dasi, naomba utusaidie, ni mchezo ambao uko nyuma. Mama Samia, naomba utusaidie, kuna mchezo ambao unafanywa ambapo bila haki. Hata mahakama iliyoweka zuio haiheshimiwi pia. Ni kitu ambacho sicho. Mimi mwanao nafuatiliwa na watu na namba ninazo, naishi kwa mashaka, natembea kama kichaa, najificha kwa ajili ya huyu mama. Ni mtu ambaye hana utu, anataka kunitoa uhai wangu, naishi sipo salama.
Na umeniambia kuhusiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alivyokuja alisemaje?
Mwenyekiti ameshangaa mwenyewe kwanza hiki kitu kinachotokea, maana kila kitu kiko kwenye mezani mwao, Kwa mtendaji kila kitu kuhusu court order, kila kitu kinajulikanika. Wao wenyewe wanashangaa huyu mama ana power gani, anavuka mpaka kwa wenyekiti, kwa watendaji, viongozi wote. Huyu ni nani? Anampa hiyo power. Hata wenyewe wanashangaa kwa nini sisi tunaonewa? Kama ni haki yake anataka kupata, tutapata haki yake, lakini yeye anafanya uhuni kutuma watu.
Kwanza habari yako na pole kwa majukumu, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na cheo chako ni kipi?
Mimi naitwa Bernard Ruyabula, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ali Hassan Mwinyi Mikocheni.
Siku ya leo inadaiwa kutokea taharuki ya mabaunsa zaidi ya 40 kuvamia nyumba. Je, una taarifa yoyote kuhusiana na tukio hilo kwenye mtaa wako?
Ndio na taarifa. Na nilipopata hiyo taarifa ilibidi niende kwenye eneo la tukio. Nilifika pale kwenye eneo la tukio, kwa bahati nzuri walikuwa bado hawajafika eneo lile, lakini nikaambiwa wako sehemu fulani. Kwa hiyo nilivyoambiwa wako eneo lile, ilibidi niwafuate, niwaulize kuhusu utaratibu, kuhusu court order, kuhusu nini. Wakasema wao uzuri leo mabouncer leo wametoa ushirikiano, wakasema wanasubiri utaratibu wa polisi, kama polisi watajitokeza basi wataenda kufanya hilo tukio. Lakini vile vile nikawashauri, nikamwambia nyinyi nafikiri ni wa vijana waelewa, si rahisi ukaambiwa tukavamia sehemu fulani na ukaenda kuvamia. Bahati nzuri wakanielewa, na ile tukio baadaye likaja kaahirishwa, wakaniambia hili tukio limeahirishwa. Lakini nashukuru polisi, nilimpigia RPC akatoa ushirikiano, polisi kata akatoa ushirikiano. Kwa hiyo leo hapakuwa na swala lolote ambalo limefanyika la kutolea watu vitu nje bila utaratibu wowote, lakini walitaka kufanya.
Mtoto wa marehemu anadai kwamba anatembea kwa wasiwasi na kuna gari ambayo namba anazo mwenyewe amezisema atazitaja kama endapo mtazihitaji. Anaishi kwa wasiwasi. Na taarifa hizi je, unazo kuhusiana na raia wako kwenye mtaa wako kuwa na wasiwasi kwamba anafuatiliwa na watu ambao hawafahamiki, lakini anasema kwa kuwaona kwa macho anawaona na hizo gari anaziona wakitembea nazo hawa wanaodaiwa kuwa ni mabouncer ambao wanavamia hapo wanapoishi?
Hiyo taarifa nimeipata leo. Nimeipata leo na nimetumiwa hizo namba za hiyo, na tumetumiwa sisi wote, mimi na polisi kata, kwamba hizi gari mbili zilikuwa zinafuatilia, zinamfuatilia. Kwa hiyo so far hii swala tunalishughulikia kwa karibu sana, lakini taarifa ametupatia kama serikali ya mtaa, kama mwenyekiti najua hilo.
Na wanadai kwamba baada ya kwenda kwa mkuu wa wilaya na wakaambiwa kwanza wasubiri kwa sababu huu mkuu alikuwa na shughuli nyingi za mwenge. Wakati wanasubiri wakaenda kutoa taarifa mahakamani, wakapewa stop order kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Lakini leo wametokea hao mabouncer ambao walikuwa wanataka kuvamia. Hii taratibu ya wao kuvamia, akawa anauliza na sisi pia tunauliza, nguvu wanapata wapi?
Hilo siwezi kulijibia kwa sababu hiyo ni mtu binafsi. Lakini taarifa nilionayo ni kwamba hao watu wameenda wanakoti, wanani, wameenda mahakamani, wamefungua kesi tayari, lakini na upande wa pili wanajua kwamba kuna kesi. Kwa hiyo swala la wao kujichukulia maamuzi, nafikiri ndio maana leo wameshindwa, kwa sababu baada ya kuwaeleza hayo mambo yote, nafikiri ndio maana leo wameshindwa kuendelea na huo utaratibu wao. Sababu hata polisi nao wamewaeleza kwamba hamwezekani mkavamia sehemu bila kuwa mmefuata hizo taratibu zote. Na kama kesi iko mahakamani, basi wasubiri mahakama itoe maamuzi.
Rai yako kama mkuu wa usalama kwenye mtaa wako ambao taharuki hizi zikiwa zinaendelea zikijitokeza mara kwa mara, mara ya kwanza sasa ni mara ya pili, ni nini?
Rai yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na waomba wananchi wangu wote kwenye mtaa wasiruhusu wala wasiattempt kwenda kufanya kitu chochote bila kufuata utaratibu. Na hii ni mara ya pili sasa. Mara ya tatu of course hatutawavumilia. Sasa unakuwa sasa ni kama watu wanavamia mtaa kila mara, wanavamia mtaa ule ule kila mara. Kwa hiyo niwaombe hata huyo anausema kwamba ndio mwenye mali afuate utaratibu. Hilo ndio kwangu.